Inua mkono wako juu alafu tuseme maneno haya. Yesu, siko hapa kwa ajili ya kupoteza muda. Nimekuja kupokea maarifa yenye uwezo wa kugeuza si tu maisha yangu, lakini na maisha ya wale wanaonizunguka. E Bwana, naomba unisaidie nipokee kila kitu kwa moyo wa na kwa uthabiti wa kuwa tayari kuyaishi yale ninayoyapokea. Siko hapa kwa ajili ya kushangaa, niko hapa kwa ajili ya kuleta mageuzi ya uwazi yanayoonekana na ya kushuhudiwa na kila nionaye. Katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Sasa tuanze safari yetu. Sasa ni somo kwa mujibu wa ratiba yetu, somo linalohusiana na maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Haya, tuendeleze kidogo pale tulipoishia jana. Kwa hiyo jana tulikuwa tunasema, je, Roho Mtakatifu ni nani hasa? Tukasema Roho Mtakatifu ni msaidizi wa kiungu aliye na jukumu la kumsaidia mwamini kuwa kama vile alivyokusudiwa na Mungu. Na picha niliyoiweka wazi kwenu ni hii kwamba wewe ukiwa unakuja duniani, kuna namna ambayo Mungu alikusudia wewe upate kuwa. Maisha unayokuja kuyaishi duniani, Mungu alishayapanga kabla wewe hujatokea wapi? Duniani. Utakuja kuwa nani, ukifanya nini, ukifanikiwa kwa kiasi gani, utukufu wako utakuwa mkubwa kwa kiasi gani. Mungu alishaamua hata kabla wewe hujawa kwenye tumbo la mama yako. Si mnasikia yale maneno kuhusiana na Yeremia? Kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikujua. Kwa hiyo maana yake mchakato wa wewe kuwa duniani ulifahamika kwa Mungu hata kabla wewe hujawa tumboni. Wakati kwa wanadamu swala la wewe linafahamika pale ambapo mama tayari anakuwa amepatikana mjamzito. Nje ya hapo swala la wewe la mimi halijulikani, lakini Mungu anamjua mtu hata kabla hajawa tumboni. Vitu kama hivi vikoje vikoje? Hiyo ndo inayomfanya Mungu awe Mungu. Kwa Mungu alikujua wewe hata kabla hujawepo duniani. Alikujua na alijua maisha yako yatakuwaje na alipanga ni namna gani yaende. Kazi yako kubwa unaweza ukasema ni kama vile umeingia katika dunia yenye mitihani mbalimbali ambayo unatakiwa ufanye na upate A's, lakini uwezo wa kupata A's utategemea wewe ujanja wako wa kuangalizia pepa ambalo Mungu alishalimaliza hata kabla wewe hujatokea. Kwa sababu mtihani wako wa namna gani utakuwa, biashara gani utafanya, utafanikiwa kiasi gani, huduma yako utafanikiwa kiasi gani, katika lolote lile ambalo unataka kulifanya, Mungu alishamaliza, alishakamilisha. Kwa hiyo wewe unaanza kuyaishi maisha, lakini Mungu alishayamaliza. Kwani tukisema ukweli, wote mliokaa hapa mnapozaliwa, Yesu alikuwa anakufa msalabani? Kuja umezaliwa ukiwa unasikia habari za Yesu, na saa alishakufa kamaliza yote kitambo, si ndio? Alishamaliza yote kitambo. Hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba swala la wewe Mungu alishalikamilisha hata kabla ya wewe kutokea. Is that not wonderful? Hilo si jambo la ajabu hilo? Unamwona Mungu jinsi alivyo. Wakati wazazi wako wanakupata wewe vile wanafurahi, na wengine walisikia kwa sababu si mnafahamu namna tunavyozaliwa. Tunasema kuna mimba ambayo ilikuwa sitarajii, halafu kuna mimba ambayo nilikuwa naitarajia. Kwa hiyo ile ambayo wanasema walikuwa hawaitarajii wanashtuka, hii umekuwa mjamzito tena. Basi hapo utafanyika mjadala mzito sana, tutoe mimba au tusitoe. Nazungumza kwa wale ambao hawamjui Mungu vizuri, wanapita mambo mengi, wanataka waue na hatimaye labda huwa na kwa hiyo wengine ni mshtuko tu hapa ukawepo duniani, lakini mbingu ilijua kuhusu wewe, hakuna inachoshtuka, ilijua mazingira kutokea kwako.
Kujali ulitokea katika familia ipi na kwa wazazi gani, kwa sababu mwingine anaweza akasema, lakini mchungaji, hujui historia ya wazazi wangu, walikutana kilabuni, walikutana kwenye eneo la pombe, ndo mimi nikaja kupatikana. Yaani hiyo wewe haijalishi kwa Mungu. Issue tu ni kwamba wewe alishajua utatokea na akaandaa maisha yako yatakuja kuwepo. Sasa hoja yangu ni ipi inayonipeleka kwenye hayo yote? Aliandaa pia na msaidizi wa kukusaidia wewe katika maisha ambayo tayari alishayaandaa. Aliandaa msaidizi wa kukusaidia wewe ujue namna ya kwenda kwenye hayo maisha. Na here and there, hapa na pale, kwa kukosa kumsikiliza vizuri Roho Mtakatifu, tunaweza kujikuta tumeibuka na matokeo ambayo si, lakini kimsingi maisha yetu Mungu alishayapanga hata kabla sijatokea. Ni kumsikiliza sasa msaidizi, kwa sababu yeye ndo aliyetoka kule, anafahamu kila kitu kuhusu wewe, anaelewa kila kitu. Tena yeye hahitaji kama wewe unahitaji kujifunza, yeye hana huo muda. Hata mahali ambapo Mungu amezungumza kitu na wewe, lakini kwa mfumo wa fumbo, yeye anaelewa hilo fumbo lina maana gani. Kwa hiyo kumbe kazi kubwa tulionayo ni ile ya kuwa na ushirika mzuri na yule ambaye anayafahamu maisha yetu vizuri, ili apate kutusaidia kupita kwenye njia ile ile iliyoandaliwa na Mungu, kusudi tuwe na matokeo yale yale aliyokusudia Mungu kwa ajili yetu. Linaeleweka hilo? Yeah. Kwa hiyo anayeweza akatusaidia tukawa na maisha kama yalivyokusudiwa na Mungu ni Roho Mtakatifu. Sasa kwenye hiyo sentensi chini yake pale maandiko ni Yohana 14:16 mpaka 17. Yohana 14:16 mpaka 17. Yohana 14:16 mpaka 17. Andiko jingine ni Yohana 14:26. Yohana 14:26. Na halafu tunaongeza andiko jingine tena Yohana 16:7. Yohana 16:7. Maandiko hayo yote yanathibitisha nini? Yanathibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi wa kiungu. Yesu anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Maanake sio kwamba yeye mwenyewe anarudi reverse. Sawa? Kwa sababu kuna watu ambao wanasema Roho Mtakatifu ndio Yesu yule yule, kwamba aligeuza akaja akageuka akawa Roho Mtakatifu. That is not true. Anasema atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. So tuna uhakika hapa kwamba Roho Mtakatifu atakaa nasi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo hata wale wanaosema kwamba Roho Mtakatifu aliyekuwa anaelezwa hapa kama msaidizi ni nabii fulani, ni mtume fulani, huu ni uongo, si kweli. Sasa huyu tunaelezwa atakaa ndani yetu. Kumbuka anasema nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ambaye ni nani? Huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nani? Ni msaidizi lakini wa kiungu. Katika Mathayo 14:26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo kama kuna vitu wanafunzi wangelikuwa hawajavielewa, Roho Mtakatifu angelifanya kazi ya kuwakumbusha. Roho Mtakatifu ni nani? Ni msaidizi wa kiungu. He is a divine helper. Yeye ni msaidizi wa kiungu ambaye ametumwa kwa ajili ya kutuwezesha. Sasa kuna maana ambazo wakati mwingine ukizisikia zinazohusiana na Roho Mtakatifu unapata shida, imeokotwa wapi? Imeokotwa wapi? Nafikiri tupendelee lugha ambayo iko wazi kutoka kwenye maandiko kuliko lugha ambayo hata wewe mwenyewe inakuchanganya. Okay? Haya, namaliza na andiko la mwisho katika Yohana 16:7, lakini mimi nawaambia iliyo kweli yawafaa ninyi, mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Narudia tena, Roho Mtakatifu ni nani? Ni msaidizi wa kiungu. Kwa mwingine ungeweza pia kutumia maana ya pili, Roho Mtakatifu ni nani?
Ungeweza kusema Roho Mtakatifu ni mwezeshaji kutoka mbinguni kwa ajili ya wanadamu katika mambo yote ya kiungu. Namba mbili, Roho Mtakatifu ni nani? Ni mwezeshaji kutoka mbinguni kwa ajili ya wanadamu kwa mambo yote ya kiungu. Okay. Yeye ni mwezeshaji kutoka mbinguni, sio mwezeshaji kama facilitator yule wa kawaida, no, ni mwezeshaji ambaye bila yeye wewe huwezi kitu chochote. Kwa hiyo ni mwezeshaji kutoka mbinguni. Na hata kama ungelitumia hata ile maana ya kwanza ukasema Roho Mtakatifu ni msaidizi kutoka mbinguni, yote hayo ni sawa. Roho Mtakatifu ni mwezeshaji kutoka mbinguni kwa ajili ya wanadamu. Maana yake kuna mambo ambayo wewe unatakiwa kuyafanya, yale ya kiungu na yale ya maisha haya ya kawaida. Hauwezi kuyaweza hayo mambo mpaka uwe na msaidizi Roho Mtakatifu. Namba tatu, Roho Mtakatifu ni nani? Yeye ndiye mtimilizaji. Roho Mtakatifu ni nani? Yeye ndiye mtimilizaji wa mpango wa Mungu katika maisha ya mwamini. Yeye ndiye mtimilizaji wa mpango wa Mungu katika maisha ya mwamini. Kama unakumbuka kule tulikotoka, maana yake wewe ulipokuwa unakuja, Mungu aliandaa mpango wa maisha unaokuhusu wewe. Mpango wa maisha ni sawa na tungesema ramani ya wewe utaendaje ilishachorwa. Kwa kazi yako wewe kubwa ni kuangalizia kutoka kwa Roho Mtakatifu ile ramani inasomaje. Kama kuna mahali nakwambia ukate kona, ukate kona. Kuna mahali nakwambia ukae, ukae. Kuna mahali nakwambia ukimbie, ukimbie. Kuna mahali nakwambia uende haraka, uende haraka. Ndipo utakuwa na matokeo yaliyokusudiwa na Mungu. Watu wa Mungu, mwanipata? Ramani ya maisha yako, mpango unaohusu maisha yako ulishaandaliwa na Mungu hata kabla wewe hujatokea. Kwa hiyo Mungu alijua wewe ukija duniani utamuoa nani. Ingawa unaweza ukaamua ukalazimisha ukaoa yule ambaye Mungu hakupanga, lakini Mungu yeye alishajua utamuoa nani, maisha yako yatakuweje, alishapanga uchumi wako uweje, alishapanga, alishaamua hata kabla wewe haujatokea. Utaolewa na nani, alishaamua hata kabla wewe hujatokea. Ukishaokoka utakuwa nani ndani ya kanisa, alishaamua hata kabla wewe hujatokea. Utafanya huduma gani, huduma gani hasa kwako wewe ndiyo ya aina yako, alishaamua hata kabla wewe haujatokea. Utaishi wapi na kwa kuishi wapi utakuwa effective, utakuwa na matokeo zaidi, alishaamua. Utafanya kazi gani ambayo ndio itafanya mahitaji yako yote yaweze kukamilishwa, alishaamua hata kabla wewe hujatokea. Ndio maana leo unaweza ukashangaa mtu anafanya kazi ambayo inamuingizia mamilioni, lakini anakuja kuzidiwa matokeo na mtu ambaye anauza vitunguu. Ishu sio aina ya kazi, ishu ni je, hicho unachokifanya ndicho kilichoamuliwa na Mungu kutoka mbinguni? Kwa sababu katika lolote ambalo Mungu alimwamlia mtu kwamba hili ndilo atakalolifanya akiwa duniani, haijalishi mambo yakoje, atakuwa tu na matokeo, atafanikiwa tu katika hilo. Na kwa wengine anapochukua yale maamuzi linaweza ikawa ni jambo la mshtuko, na wakamshauri mambo mengi sana, usifanye hicho. Lakini kama tu hicho anachokifanya ndicho kilichoamuliwa na mbingu, kitampa matokeo, hata kama kwa wanadamu hawaelewi ni namna gani kitaleta matokeo. Kuna kitu kimoja kikubwa sana ambacho tunahitaji kujifunza kuhusu huyu Mungu. Mungu tukimwelewa vizuri, kuifuata njia yake, hata kama ile njia inaonekana iko rough, kunaleta matokeo. Mapito yapo, changamoto zipo, magumu yapo, lakini magumu ukiwa pamoja na Bwana utavuka kwa ushindi. Na Mungu akusaidie uelewe vizuri, haya maisha sio maisha ya kwenda tu. Nilikaa na kina fulani, kwa hiyo kina fulani wakaniambia tufanye hivi, kwa hiyo ndo nimeamua nifanye hivi. Nilikaa na kina fulani, kwa hiyo wakasema kwa vile nilivyo mrefu hivi na vile nilivyo tunaendana na fulani, kwa hiyo nimeamua tuendane na fulani. Sio masuala ya maneno tu yanayosikika masikioni, ni swala la kile kilichoandikwa na Mungu hata kabla wewe hujatokea, kinasema nini moyoni? Mungu anasema nini?
Amen. Hallelujah. Amen. Yeah, kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye anakuja kama mtimilizaji wa mpango ulioamriwa na Mungu hata kabla wewe haujatokea. Na ufahamu kwamba mpango ulioamriwa na Mungu hatutokei kujua automatically. Ni vitu vinavyohitaji jitihada za kukaa chini, kuanza kujifunza. Kuna neno ambalo linasikika sasa na limetusaidia sana kuweza kufahamu maana hizi vizuri. Kama unasikia watu wanasema anajitafuta. Yaani ni wewe upo lakini unajitafuta. Msamiati huo umetusaidia sana kuweza kuyafahamu mambo mengi sana. Kumbe kuwepo hakuna maana kwamba mtu amejipata, anaweza kawa bado anajitafuta. Umeongeza uzito wa kuelewa ukubwa wa haya mambo. Kwa hiyo nimesema mpango wa Mungu utokee kujua kwa kuamka tu unajikuta tayari ninajua kwamba mimi niliwekwa duniani niwe hivi. Utokei tu kaamka ukajikuta unajua. Ni vitu vinavyohitaji uwekezaji. Kwa wengine vimehitaji mwezi mzima wa uwekezaji, mwezi mzima, na kwa wengine imechukua miaka. Sasa kama ukiwa mwepesi wa kukimbia kimbia, utatoka mbio na hautajua mpango wa Mungu. Jua mpango wa Mungu ni vitu vinavyohitaji utulivu. Na kama we ni mtu ambaye umefika mahali unaona kwa kweli nimepotea, sio umepotea kwa maana kwamba uko dhambini, nimepotea kwa maana kwamba bado sijajua hasa kwa nini niko duniani. Unahitaji kupanga ratiba kabisa. Haya sio mambo ya kukurupuka. Yaani kama vile radi limepiga mpepe alafu umeshachomoka huko kule. Tayari nafikiri mimi nitafanya hiki. Ni vitu vinavyohitaji utulivu. Utulivu. Kuna wakati unaingia hata kwenye maombi unakaa tu, zinaletwa suggestions and suggestions, mawazo yanakuja, unadhani ndio, lakini baadaye unapoanza kuchekecha moja baada ya nyingine na kuomba unagundua sio. Lakini somewhere someplace utakutana na kile kilichokusudiwa na Mungu. Amen? No. Amen? Alright. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kutimiliza. Akina Yoshua wale waliletwa na Mungu, kulikuwa na mpango. Akina Samueli kulikuwa na mpango. Akina Gideoni kulikuwa na mpango. Na hata anapoitwa huyu shujaa anashangaa. Hivi ni mimi unayeongea naye kwamba ni shujaa au kuna mtu mwingine? Anashangaa. Mimi najipepetea ngano nile, basi ndo maisha hayo yamefika hapo, nife. Anamwambia wewe ni shujaa, alishachaguliwa hata kabla yeye hajafika. Kwa mpango wa Mungu, Mungu anajua mpango. Na kama mtu arudi kurejea kwa Mungu, anaweza kaendelea sana na haya maisha, akaishi sana haya maisha, akawa anaendelea, anaendelea. Mpango wa Mungu hajaanza kuishi hata kidogo. Na kuna uwezekano mkubwa mtu akaondoka duniani akiwa bado hajaujua mpango wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mpango wa Mungu hujui ghafla. Mpango wa Mungu unaujua kwa kukusudia, kwa kuanza. Unaweza kusema, mbona Mtume Paulo alikuwa bize wakati akiwa Sauli, mbona alikuwa bize alafu Yesu akaja akamtia kabari akambamiza. Alipombamiza akauliza unani Bwana, akamweleza, basi na mimi Mungu akitaka atanipitia kabari, atanibamiza, akishanibamiza ataniambia nifanye. Kuna vitu ambavyo vinaitwa miujiza na neema maalum ambazo huwezi ukaforce ziwe kwa kila mtu. Ambacho kinatakiwa kiwe kwa kila mtu ni zile kanuni. Sasa kila mtu anatakiwa tafute zile kanuni aziishi. Lakini ukianza kusema mimi nimesikia fulani mwaka jana hakulima, lakini eti Mungu alimlisha mpaka kasaza vyakula, kwa hiyo silimi na Mungu aliyemtendea anitendee, unalala na njaa kabisa. Wewe kitu kikubwa unachotakiwa uwe nacho, tembea kwenye kanuni, tembea kwenye siri zinazofichuliwa kwako na Mungu wa mbinguni. Kama unanielewa basi uwe unasema amina. Alright. Haya, baada ya kutoka hapo sasa ningelipenda tuendelee na kipengele kinachofuata, lakini nisisitize kwamba tunaposema, kwa sababu wengine wanafikiri tunaposema Roho Mtakatifu ni msaidizi kutoka mbinguni, ni msaidizi wa kiungu, wanaona maelezo hayo kama tumempunja sana Roho Mtakatifu, tumempunja mno, tumemshushia hadhi, kwa sababu mke naye anaitwa msaidizi. Wewe, mke anaitwa msaidizi, lakini ni wa kibinadamu, ni wa kibinadamu tena naye aliyetokana na mwanadamu. Sawa, huyu ni msaidizi kutoka mbinguni ambaye ni maalum kwa ajili ya kufanya mpango wa Mungu kwa wanadamu upate kutimia.
Kwa hiyo usaidizi wa Roho Mtakatifu na usaidizi wa mwanamke kwenda kwa mwanamume ni vitu viwili tofauti. Kwa mwanaume tunawafahamu baadhi ya wanaume katika maandiko matakatifu ambao hatuna historia ya wake zao. Kwa mfano Yohana Mbatizaji, hatusomi popote kwamba alikuwa na mke. Kuhusu Elia hatusomi popote kwamba alikuwa na mke, lakini maisha yalikwenda hayakwenda? Yalienda. Kwa hiyo swala la usaidizi wa mwanamke, hata kama mwanamume asipoupata kutegemeana na vile alivyokusudiwa na Mungu, maisha bado yanaweza kaenda. Lakini sio swala la maisha yako wewe na usaidizi wa Roho Mtakatifu. Ukiukosa maisha hayawezi kwenda. Uelewe hiyo tofauti vizuri. Kwa usije ukalichukulia kama ni usaidizi wa kawaida, ni usaidizi wa tofauti mno. Kama umeelewa hapo pia itika amina. Alright, na hapo tueleze sasa ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani? What is the baptism of the Holy Spirit? Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani? Na hapo sitatumia muda mrefu, lakini nitataka sana niweke picha ieleweke vizuri. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nini? Namba moja, ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nini? Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni lile tendo la kumpokea Roho Mtakatifu. Kumpokea Roho Mtakatifu ni lile tendo la kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa tunaposema mtu amebatizwa kwa Roho Mtakatifu, maana yake tunalisemea lile tendo la mtu kumpokea Roho Mtakatifu. Kila anayeokoka tunafahamu kwamba automatically tayari ana Roho Mtakatifu, ametiwa muhuri kwamba yeye ni wa mbinguni, ametiwa muhuri kupitia Roho Mtakatifu. Lakini kuna hili swala la ubatizo. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani? Ni lile tendo la kumpokea Roho Mtakatifu, kumpokea ambako kunadhihirishwa, kumpokea ambako kunadhihirishwa kwa ushahidi wa kunena kwa lugha. Kumpokea Roho Mtakatifu ambako kunadhihirishwa kwa ushahidi wa kufanya nini? Wa kunena kwa lugha. Kwa hiyo ikiwa tunataka tujue kama mtu kweli amejazwa Roho Mtakatifu, lazima tumwone ananena kwa lugha. Yeye anaweza akawa ameamua kufanya tendo lake la kunena kwa lugha kuwa ni siri, lakini kama tungelikuwa tunataka tumtambue ikiwa amejazwa Roho Mtakatifu ama la, tungemtambuaje? Tungemtambua kwa kumsikia ananena kwa lugha. Kwa hiyo ni lile tendo la kumpokea Roho Mtakatifu ambako kuna kule kumpokea ambako kunadhihirishwa kwa ushahidi wa kunena kwa lugha. Maana yake ni kwamba mtu hajaitwa amejazwa Roho Mtakatifu au amebatizwa Roho Mtakatifu mpaka tuwe tumemsikia amenena kwa lugha. Hiki ndicho kilichokuwa kipimo hata kwa baba zetu. Tutasoma maandiko kadhaa hapo yanayothibitisha hilo. Okay? Kwa hiyo hata sasa ukiwa umeketi hapa ukitaka ujue umebatizwa kwa Roho Mtakatifu au la, unajipima kwa kuangalia nini? Lazima upatikane kwenye eneo la kunena kwa lugha. Na kunena kwa lugha kuna wengine hawapendi. Mimi sipendi mambo ya kunena nena haya. Si yani sielewi. Maandiko anasema anenaye kwa lugha huzungumza mambo ya siri kutoka nafsi yake kwenda kwa Mungu, au huzungumza mambo ya siri kati yake na nani? Na Mungu. Kunena kwa lugha ndiyo lugha ambayo shetani hata akisikiliza mpaka karibu na mdomo wako hawezi kuelewa. Kwa sababu maandiko anasema hakuna afahamuye. Unaweza ukasema lakini alikuwa mbinguni. Hata kama alikuwa mbinguni, hapo kwenye hicho kipengele yeye amenyimwa uwezo wa kuelewa kile ambacho wewe unakiomba. Unanipata? Namba mbili, ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nini? Ni lile tendo la kuzamishwa kabisa. Namba mbili, lile tendo la kuzamishwa kabisa. Ni lile tendo la kuzamishwa kabisa katika muunganiko na msaidizi wa mbinguni, Roho Mtakatifu. Ni lile tendo la kuzamishwa kabisa katika muunganiko na msaidizi kiasi cha kuanza kunena kwa lugha mpya. Kwa hiyo mtu anazamishwa kabisa katika muunganiko na msaidizi wa mbinguni, Roho Mtakatifu, kiasi cha kuanza kunena kwa lugha mpya, lugha ya mbinguni, lugha ambayo hajawahi kujifunza.
Naomba izingatiwe hapa, picha tulionayo sisi si picha ya mtu ambaye anabatizwa kwa maji kichwani kwa kuchota maji kwenye bakuli. Picha tulionayo ya mtu anayebatizwa Roho Mtakatifu si picha ya mtu anayemwagiwa maji kwenye kindoo. Picha tulionayo tunapozungumza kuhusiana na ubatizo wa Roho Mtakatifu ni picha ya ubatizo wa maji mengi ambao mtu huzamishwa kabisa ndani ya maji. Na hata kama ikitokea kwa bahati mbaya, wakati anazamishwa ndani ya maji alikuwa ameinua mkono hivi juu, kwa hiyo vidole hivyo vikawa havikuingia ndani ya maji, anarudiwa tena kubatizwa. Kama ilitokea wigi alilichonga likawa limepandisha juu, kwa hiyo lile wigi halikuingia kwenye maji, anazamishwa tena. Kwa sababu ili uitwe ubatizo kwa mujibu wa maandiko, picha yake ni nini? Ni kuzikwa kwa Yesu. Sasa mlizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, si ndio? Yesu alizikwaje? Sasa alipotea kabisa, au kuna mkono ulibaki nje? Alipotea kabisa. Hali kadhalika kwa picha ile ya maji ya kawaida, mtu anapobatizwa sanazamishwa kabisa ndani ya maji kabisa kabisa, anapotea kabisa. Yaani maji lazima yamfunike, kwa sababu yanapomfunika vile yanatoa ile picha ya kuzikwa pamoja na nani? Na Yesu. Sasa kama wewe una mambo mengine uliwahi kuingia kwenye maji ulikuwa unawaza unavyoviwaza, hiyo ni wewe. Lakini picha ya kimaandiko ni lazima mtu maji yamfunike kabisa, ndo anakuwa amekamilisha swala la ubatizo. Kwa hiyo hali kadhalika tunaposema mtu amebatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu swala lugha hii ya ubatizo wa Roho Mtakatifu Yesu mwenyewe aliitumia katika Matendo ya Mitume 1:4, mtabatizwa, anataja ubatizo wa Roho Mtakatifu. Linatajwa swala hilo la ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa neno ubatizo halitumiki tu kwenye maji, linatumika hata huku kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unanipata? Sasa kama kwenye ubatizo ule wa kawaida mtu anazamishwa kabisa mpaka anapotea, anakuwa haonekani, tunaposema swala la ubatizo wa Roho Mtakatifu, sharti pia mtu azamishwe kabisa katika muunganiko kati yake yeye na msaidizi wa kiungu Roho Mtakatifu, azamishwe kabisa mpaka ibuke na lugha ya mbinguni. Hapo huyo mtu ndo tunasema amebatizwa Roho Mtakatifu, na sio swala la kujipanga. Mmoja akashangaza akasema, nilipogundua mchungaji anataka kila mtu anene kwa lugha, nikaanza kufanya mazoezi, nikanunua daftari dogo, nikaanza kufanya mazoezi, kukaa karibu na wanenaji wanaosikika vizuri, nikaanza kuandika kila maneno ninayoyasikika vizuri, nikaandika, nikabahatika kuandika kama watu 10 hivi, nikaanza kuyakariri usiku na mchana, usiku na mchana. Anasema kwa sababu kanisa lile nilipenda, sikupenda nifike mahali nifukuzwe kwa sababu ya kukosa kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikakariri, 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 nikakariri. Wakati aliposema Jumapili ya mwezi fulani nitafanya ukaguzi wa kuona ni wangapi wamejaa Roho Mtakatifu, anasema nilihakikisha nimekariri, nimemaliza. Wakati anapita na mimi nikawa na tamka yale maneno niliyokariri. Akasema yes, anapita yes, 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 yani mchungaji anakagua yes, yes. Akampitisha hata huyu kwamba amejaa, kumbe yeye amefanya nini? Amekariri. Kapita kwa wale wanaonena kwa lugha, maneno yanasikika vizuri, akaandika, akakariri, na yeye akapitishwa na mwanadamu kwamba na yeye amefanya nini? Amejazwa. Swala la ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha sio maigizo, sio vitu vya kukariri, sio vitu vya kuangalizia. Ni lugha inayotoka kutoka kwa Roho Mtakatifu inaanza kutiririka ndani ya moyo wa mtu. Amen. Na what amazes me is, kinachonishangaza ni vile kwamba mtu anaweza akajaa hapa lakini akanena kwa namna ambayo kama ungelikuwa unaandika unaweza ukajaza kitabu. Nyinyi mnaelewa, unapojifunza hizi lugha hauwezi kufanya hivyo kwa siku moja. Eh? Wakati unaingia sijui ni form 1 au madarasa yale ya zamani, ukiwa unafundishwa Kiingereza ulivyoanza, kitu kikiwa mbali unasema that is, kikiwa hapa this is, that is, baadaye ukawa unaunganisha hivyo vimaneno mpaka na majina yako, my name is, our names are, hivyo ndo baadaye ukachanganya visentensi visentensi. Ulipofika form 4 walau Ukawa unaunganisha visentensi hivyo. Lakini hapo midomo inakunjwa kabisa. You are continue, you unapata shida, lakini lugha umetembea nao miaka mingapi? 4. Fikiria maajabu ya Mungu ndani ya siku moja, mtu anajaa Roho Mtakatifu na anaikata kama amebobea. Mungu ashangazi nyie. Nyie, Mungu ashangazi nyie. Mungu anashangaza sana. Amen. So why can't you trust God? Kwa sababu lugha hizi za kawaida umehangaika mno. Unajifunza mtu mpaka anafika university bado anahangaika kwa hizo lugha. Hata wale waliosomea hizo lugha bado anahangaika. Lakini ipo lugha ambayo inashushwa chumbani kwako na unaikata, kufikia jioni mtu ulishakuwa mtaalamu. Yaani huambii ni saa ya changamoto fulani, huambiwi hapa tumia msamiati, wewe unakata tu na inakuwa. Hebu mtu mmoja aseme amina. Alafu wewe uniambie kwamba mambo hayo unaweza ukaweka ulinganifu kati ya Simba na Yanga, eti Yanga na Simba ikabeba uzito kuliko haya. No, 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 no. Unakuwa bado hujajua tu. Kwa sababu unapambana na jambo na hauelewi utumie misamiati gani, alafu Roho Mtakatifu anakuchukua, anaanza kutumia misamiati yake. Na we moyoni unapata ile jumla, kwa sababu sio wakati wote tunaponena kwa lugha kwamba tunakuwa na every detail, kwamba tunajua kinachoendelea. Unapata ile jumla kwamba hapa nashughulika na kitu fulani, na baadaye unasikia amani ya ajabu na majibu yanatokea. Mtu mmoja anatoa ushuhuda wa ajabu sana, anasema nikiwa chumbani kwangu kuna hali ilinivaa, nikasikia kuugua sana na nikakuta pumzi inakata. Anasema nikaomba, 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 nikakuta bado kama pumzi inakata. Anasema nikastukia ghafla nimeanza kunena kwa lugha. Anasema nilinena kwa lugha. Anasema sikumbuki nilinena kwa muda gani. Ninapomaliza anasema nilikuwa najisikia raha ya ajabu, na ile hali ikawa imepotea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu manake aliona kwa hali hii, huyu akiendelea na hizi lugha zake hatoboi. Ikabidi ampokee kwa kumpa lugha ya mbinguni ambayo hakuwa anaangalizia neno moja baada ya nyingine, cha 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 chanzo cha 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 msingi wa wake. Akampa lugha ya mbinguni ambayo inaenda inaenda inafumua hiki, inaenda inaenda inapangua jini hili, inaenda inaenda inapangua upepo, inaenda inaenda mpaka ushindi wake unatokea. Amen. Elewa mambo haya. Kuna wakati wa kuomba kwa Kiswahili, kuna wakati wa kunena kwa lugha. Na unaomba huku unasikiliza moyoni, Mungu anafanya. Amen. Usiwe na, yaani unakuwa preoccupied, unakuwa umejaa sana yale mawazo yako ya kile unachotaka. Mungu mtakatifu, mfalme wa amani, nimegundua nikipita kwa majirani hata siwaelewi. Inawezekana yumkini ni wachawi baba. Ingilia hivyo. Haui preoccupied na hayo mawazo. Yaani unaingia kama mtu ambaye anajiona hata kuomba kwenyewe mimi sijui. Eh? Kwani sisi kwa asili tunajua kuomba? Sisi kwa asili hatujui kuomba, anayejua kuomba ni Roho Mtakatifu. Ndio maana hutuombea kwa mzigo, kwa kuugua, kwa sababu yeye ndiye anayeelewa vizuri. Upone kwa jina la Yesu. Right. Sasa swali inaweza ikawa, kwa hiyo mchungaji, mpaka nafika najazwa Roho Mtakatifu huyo unayemweleza inakuwaje kuwaje? Well, mambo ya kufanya yapo mambo kadhaa. Kwanza uwe na kiu. Sasa vitu vingine utavikuta kwenye kitabu kwa sababu kuna hoja nyingine za kuzungumza. Kwanza lazima uwe na kiu na shauku. Kiu na nini? Na shauku. Kiu na shauku. Kiu na shauku kiasi kwamba kuna mahali fulani hivi kuna mambo ya kawaida ungeweza kuyafanya lakini huwezi kuyafanya kwa sababu ile kiu na shauku ya kumtaka Roho Mtakatifu imechukua nafasi. Ungeweza kwenda kufanya matembezi lakini hauwezi tena kwenda kufanya matembezi kwa sababu ile shauku na kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu imejaa ndani yako kiasi kwamba imechukua nafasi. Hivi wewe unaelewa kwamba kuna mtu anaweza akawa na shauku ya kutaka kufanikiwa katika eneo fulani la kiungu mpaka akafikia mahali akaanza kuskip vyakula. Hayuko kwenye mfungo, lakini anasema no, kwa sababu nataka niwekeze zaidi katika jambo hili, naona chai sitatumia, chakula cha mchana sitatumia, labda nitatumia cha usiku, au nitatumia tu chakula cha mchana, nitatumia chakula cha usiku. Na unakuwa ni mwendo fulani, anaamua kuruka baadhi ya vitu ambavyo sio dhambi, ni vitu vya kawaida ambavyo wengine wanavikimbilia, lakini ile kiu imejaa ndani kiasi kwamba Hawezi kwenda kufanya matembezi, hawezi kwenda kijiweni, hawezi. Ukiniuliza taarifa ya habari niliangalia lini, na sisemi kwamba kila mtu afanye hivyo. Taarifa ya habari niliangalia lini, sikumbuki. Sikumbuki. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi simu ukiwa nazo, kila breaking news almost every time inashushwa pale. Kwa hiyo sina muda wa kwenda kukaa kwenye TV nianze kusikiliza mpaka ile sijui nusu saa ile ya taarifa habari iishi. Sina huo muda. Kwa sababu hiyo simu yako tu hata sasa hivi ukifungua tu pap unakuta habari za kina Millard Ayo moto moto zimeshatokea. Kutegemeana of course na simu yako uko connected na mtu gani, habari taarifa unazikuta kule haraka sana, ambayo wala hutumii hata dakika 20. Yaani kwa kuitazama hivi tayari umeshapata ukamilifu wa taarifa, kwa sababu wao wanaweka ule muhtasari pale, wanaweka ule ufupisho pale, si ndio? Kwa hiyo unakuta muda wako wa kwenda kuyakimbilia mambo umepunguzwa, ile kiu imekujaa kiasi kwamba muda wote unakaa unawaza swala la ushirika na wewe na Roho Mtakatifu, unawaza swala la kujazwa Roho Mtakatifu. Amen. Maandiko yanataja swala la mwenye kiu na mtu ambaye amefika mahali kama ardhi iliyokauka kwamba atamiminiwa maji. Kwa hiyo unafika mahali unajenga ile kiu, unaipandisha ile kiu yako mpaka inajazwa, inakuwa ya kutosha. Kitu gani kingine? Ni lazima pia uwe na muda wa kutosha wa maombi. Muda wa kutosha wa maombi. Yaani kama unahitaji ujae Roho Mtakatifu, lazima uwe na muda wa kutosha wa maombi. Maombi sio kuhitaji vitu tu kutoka kwa Mungu. Maombi ni zaidi ya kuhitaji vitu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Maombi ni mfumo wa maisha wa kuwasiliana na nani? Na Mungu. Unaongea naye na yeye kuna wakati anaongea na wewe. Sasa kama ni mtu muhitaji unayetaka ujazwe Roho Mtakatifu, lazima ujenge mfumo wa maombi, ile tabia ya kuzungumza na Mungu. Na kuna wakati unasema na Mungu alafu unajiona kwenda kiwango kingine, mpaka hata unapoomba haujioni tena unaomba, unaona uko ana kwa ana na Yesu, umekutana live na ulimwengu wa roho wa Yesu Kristo mwenyewe, yaani moja kwa moja uko mbinguni, na unaanza kuona maeneo ambayo ulikuwa unaona ni magumu, vitu ambavyo ulikuwa unaona ni vigumu, unaanza kumshukuru Mungu kwamba mbona naviona ni vyepesi, kwani ilikuwaje? Na unaendelea na unaendelea na unaendelea na unaendelea na unaendelea. Baadaye unaanza kujiona yule wewe wa kawaida yuko kule, halafu yule wewe aliyekusudiwa na Mungu huyu hapa anatengenezwa, anafinyangwa na Yesu. Na Mungu akikusaidia pale unaposema amen, ukatoka na huyu ambaye ametengenezwa na Yesu, ukaachana na yule kule ambaye amejaa malalamiko, amejaa vinyongo, amejaa uchungu, una maisha mapya. Ndio maana mtu anaweza kaingia kwenye chumba cha maombi, anapotoka hivi unamshangaa amekuwa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu alienda akiwa amemaanisha. Na Mungu anaweza akamchukua mtu akasema naye kwenye chumba cha maombi, akazungumza naye, mtu anapotoka hapo ni mwingine kabisa. Na nikwambie, ukijazwa Roho Mtakatifu katika mazingira ambayo kweli ulimaanisha kutoka ndani, hata wewe unajijua kuna kitu kimetokea, unajua. Na mtu kama anakumonta na kuangalia hivi, anashangaa huyu sio yeye tena. Amen. Amen. Yeah. Yaani watu wako kwenye maombi, labda sio tunaombea labda uchumi. Mungu tunaomba utusaidie uchumi wetu sio ukae. Amen, amen. Alafu nashangaa hapo, vipi bwana unaendeleaje? Umepoa saa ngapi? Yani hata haya magari si ukisafiri kama umeenda kilomita nyingi, si hawashauri ukifika tu na kuizima hapo hapo. Si lazima uitulize pale walau dakika 15 inaunguruma, alafu utasikia kuna mahali inafika vuu, alafu inarudi inaendelea kuunguruma kawaida, si ndio? Engine inapoa, inajiweka sawa. Sasa mtu alikuwa amezama, Mungu tunaomba utusaidie, sijui kilienda kikageuza. Bwana umetenda. Amen, amen, amen. Vipi? Nyumbani mnaendeleaje? Yaani hapo hapo. Kwa sababu sijui, lakini labda tunatofautiana. Nimeelewa kwamba kuna wakati unaweza ukamaliza maombi hivi, halafu Mungu anakuwa na vitu vya kusema na wewe. Sasa yaani ukiacha yale makusanyiko ya pamoja, kwa sababu yale yanafuata ratiba na nini na nini, lakini sasa ile mtu mlikuwa mko watatu mmepata amen, amen. Vipi watoto hawajambo? Lakini mimi namshukuru Mungu, juzi tulipata kilo 5 za nyama. Yani kwa kweli na mimi nimemwona Mungu bwana. Yaani ukiona mpendwa anasema ameokoka hajala nyama, yani unamshangaa sana.
Iwe mara hii umeshaanza na umbea na umetoka kwenye maombi hapa tu hivi karibuni. Kuna namna mtu anaweza kabebwa kwenye maombi, afu unasikia walau nitulie hata dakika 10 hivi. Unasikia kutulia hivi, unasikia kunyamaza hivi, au unasikia kuabudu hivi. Punguza mbio, mwambie jirani yako punguza mbio. Alright. Na namna gani wengine wamejaa? Wengine wamejaa hata kwenye mahubiri. Mahubiri mtu anayasikiliza hivi hata hajafika mwisho, mtu anajaa Roho Mtakatifu. Mimi nimeona kabisa kwa macho yangu mtu akiwa anasikiliza kama hivi, neno la Mungu linafundishwa, halafu anadhamiria kutoka ndani kwamba lazima niwe kama vile ninavyofundishwa. Anajaa katikati ya kusanyiko akiwa anasikiliza neno la Mungu. Na nafikiri iliwahi kutokea kwa historia hata Mtume Petro akiwa anazungumza na watu wa nyumba ya Kornelio, akiwa bado katika kuzungumza, bado katika kuhubiri, wakajazwa Roho Mtakatifu hata kabla ya kuhitimisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu unaweza ukajazwa pia kwa njia ya kujiunganisha, kwa kumaanisha na fundisho linalotembea madhabahuni. Unajazwa. Unajazwa. Sasa najazweje? Yaani naanzeje kwa mfano? Tutakutana huko mbele. Okay. Kwa mtu anaweza akajazwa kwa njia ya kujiunganisha na mahubiri, lakini pia mtu anaweza akajazwa Roho Mtakatifu kwa kutembea na lile wingu la ibada, au tuseme ile hali ya kiibada. Unaendelea na shughuli zako, unaendelea kulea watoto, unaendelea kufanya kazi zako, lakini unatembea na ule moyo wa ibada au ile hali ya ibada. Haufanyi ibada, lakini ndani uko kiibada. Hauko kwenye maombi, lakini ndani una ile hali ya maombi. Mtu anakaa kwa mfumo ule kiibada, anajikuta amejazwa Roho Mtakatifu. Mbona kuna watu wamejaa Roho Mtakatifu ofisini kabisa, anajazwa Roho Mtakatifu na kazi hazisimami. Kazi zinaendelea kama kawaida, amejazwa Roho Mtakatifu. Usiwe na ile picha kwamba mtu akijazwa Roho Mtakatifu lazima aruke aende akakanyage kile kiti kile na kule kule, au lazima aruke ruke aende kule na kule. Kuna watu wamejazwa Roho Mtakatifu akiwa amekaa hivi, amekaa kawaida na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Kabla ya kongamano hili kuisha, wale ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu na walikuwa wamejazwa wengine, lakini Roho Mtakatifu akaondoka kwao, tuna Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Moyo ule wa ibada. Na tunaposema moyo wa ibada, manake tunazungumza nini? Kukataa kuruhusu mambo ya nje mpaka yanafika mahali yanageuka, yanaanza kuwa. Unajua kuna mtu anaweza kazungumza habari ya magari, kwa mfano anaweza kazungumza labda kuhusu Nissan Patrol, anazungumza kuhusu Nissan Patrol mpaka hata kilala analala ki Nissan Patrol, mpaka hata kikaa anakaa kwa mfumo huo. Sasa maana yake ni kwamba hata kama utazungumza hivi vitu vingine, usijiingize na kujizamisha sana kwenye hivyo vitu. Moyo wa ibada unaendelea kutembea ndani yako. Haleluya. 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 Ule moyo wa ibada unatembea nao, unakaa uko na watoto wako, lakini una ule moyo wa ibada. Unazungumza na watu, lakini una ule moyo. Yaani unajiona pamoja na Yesu, uko mbinguni pamoja. Yaani tulikuwa tunazungumzia lugha ya rohoni katika Waefeso 2:6 anasema tulifufuliwa pamoja naye tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo pamoja na kwamba uko kwenye huu ukumbi hapa, lakini uhalisia ni kwamba umeketi pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho. Amen. So unajiona hivyo, unajichukua hivyo, na inatokea unajaa. Inatokea unajaa. Haleluya. Yeah, inatokea unajaa. Wakati mwingine nimeona watu wakiwa wanajazwa Roho Mtakatifu wakati wa kusifu na kuabudu. Watu wanaimba au watu wanaabudu, mtu tayari anajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kujazwa Roho Mtakatifu sio lazima mtu awekewe mkono, ingawa pale inapobidi mtu anaweza kawekewa mkono, lakini mtu anaweza kajazwa Roho Mtakatifu hata bila kuwekewa mikono. Sasa ukumbuke hapo nimezungumza hiyo hoja ya kunena kwa lugha, na hapa ningelitaka tuiendee hoja yetu ya tatu kwa mjibu wa mtiririko hapa. Hoja yetu ya tatu, ushahidi unaoonyesha kwamba mtu amejazwa Roho Mtakatifu ni nini? Ushahidi nimeshasema pale awali, lakini nataka nikuwekee maandiko hapa. Ushahidi unaoonyesha kwamba mtu amejazwa Roho Mtakatifu ni nini? Nini kinathibitisha kwamba mtu amejazwa Roho Mtakatifu?
Tumeshasema pale, kwa hiyo uandike kwa maneno ya herufi kubwa, kile kinachothibitisha kwamba mtu amejazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Lugha gani? Lugha ile, lugha ya mbinguni. Mtu unazungumza maneno uliyojaliwa na Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Thank you, Jesus. Unapewa lugha kutoka mbinguni. Huo ndio uthibitisho wa kimaandiko. Sasa nafahamu kwamba kuna makundi ya watu wengi sana ambao hawaamini hivyo. Kwa mfano ukienda kama Marekani hivi, kuna watu wa dhehebu moja, nisilitaje hapa, watu wa dhehebu moja wao Marekani wamegusa watu wengi sana, wamegusa watu wengi sana, na wanahubiri injili vizuri tu ya watu kuokoka, lakini kwenye makanisa yao ni mwiko kunena kwa lugha, ni mwiko. Na kama umealikwa kama hivi ni mgeni, umeenda kwao, umealikwa ukasimama kwenye madhabahu zao, ukatokea tu ukanena kwa lugha, kile kitu kikafahamika kwa viongozi, una uwezekano wa kusimamishwa huduma kwenye hilo kanisa. Lakini ni watu ambao ukiwasikiliza wanapohubiri masuala ya watu kuokoka wana usahihi. Mwanipata? Lakini swala la kunena kwa lugha kwao ni mwiko. Wanasema hayo mambo yalikuwa ni kwa ajili ya lile kanisa la kwanza na yalishapita. Kwa sasa yanaleta vurugu. Na imani moja hapa Tanzania pia nao wapo, sikika sana wakiwa wanasema kunena kwa lugha ni lugha za vyura. Wamesikika na ni watu wa siku nyingi, wao wamechukua ule muunganiko wa kushika vitu kuviishi kama Mafarisayo. Wao wanasema mtu anaponena kwa lugha ananena kwa lugha za vyura. Na andiko lao linakuwa ni lile la Matendo ya Mitume, wanasema kwa sababu wale waliokusanyika ile siku ya Pentekoste, wale wanenaji walionena kwa lugha, waliponena kwa lugha, mbona walifahamu kila kitu walichonena? Kwa nini nyinyi mnanena hatufahamu mnavyovinena? Wakati wale walinena, waliponena kila mtu alielewa walichokinena. Watu waliotoka Misri, watu waliotoka Ethiopia, watu waliotoka sijui wapi, maana dunia nzima wakati ule siku ile ya Pentekoste ilikuwepo pale. Mbona walifahamu? Kwa nini ninyi mnanena kwa lugha sisi hatufahamu? Hizo ni lugha za vyura, mna mapepo ninyi, wanasema hivi. Naomba uelewe kwanza kabisa, anayeongea hivi msamehe bure. Nimejifunza katika maisha, mtu akipotoshwa kidogo, aking'ang'ania ule upotoshaji, anatembea akiwa anaongea kwa ujasiri mpaka siku atakapokutana na mtu ambaye atataka kumsaidia na yeye atake kuwa tayari kusaidika. Vinginevyo atakufa na huo upotoshaji na atawarithisha mpaka wajukuu zake huo upotoshaji. Sasa naomba tufahamu, ile siku ya Pentekoste ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa nini? Ujazo wa Roho Mtakatifu. Siku ya uzinduzi huwa na vitu vingi ambavyo matukio yanapoendelea huwa vinakuwa havipo. Mnanipata? Ndio maana siku ile tunaambiwa kwamba upepo uliijaza nyumba, si ndio? Kukawatokea kama ndimi za nini? Za moto. Lakini jiulize, kwenye nyumba ya Kornelio wakati wanajazwa Roho Mtakatifu kulitokea ndimi za moto? Upepo uliijaza nyumba? Si hapana. Haya, ukienda katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16, wale wanafunzi wa eneo lile la Efeso wakati wamekutana na Mtume Paulo, Paulo anawauliza mlijazwa Roho Mtakatifu mlipoamini? Wanasema hata kusikia hatukusikia kwa habari hizo. Basi akawauliza mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Ndipo akafahamu kwamba hawa walipokea ubatizo wa maandalizi wa kumpokea yeye ajaye. Maandiko anasema akawabatiza kwa jina la Yesu. Maana yake ni kwamba akawabatiza kwa ubatizo wa Yesu aliyekuja, yule aliyekuwa anabatiza ubatizo wa maandalizi sasa ameshafika, anawabatiza kwa ubatizo wa yule aliyefika. Baada ya kuwabatiza, maandiko anasema akaweka mikono juu yao, nao wakajazwa Roho Mtakatifu. Maandiko hayatuambii ndimi za moto zilitokea. Maandiko hayatuambii upepo ulivuma. Mnanipata? Kwa hiyo ile ya upepo kuvuma na ile ya ndimi za moto ilitokea siku ya uzinduzi.
Na waliponena kwa lugha kwenye hayo matukio yote mawili, kwenye nyumba ya Kornelio halafu na kwa wale wanafunzi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 16, walipojazwa Roho Mtakatifu pale pia hatuambiwi kwamba wale waliokusanyika walielewa walichokuwa wanakisema, kwa maana kwamba walipata tafsiri yao. Lakini Wayahudi waliojazwa Roho Mtakatifu walijua kwamba hawa wamejazwa Roho Mtakatifu kwa sababu wananena kama tunavyonena. Maana yake ilimpendeza Mungu ile siku ya uzinduzi kila mtu aelewe, kwa sababu ndio injili inaanza, ili afanye ageuze lile tukio, badala ya kuwa la ibada ya mavuno aligeuze kuwa tukio la ibada za roho za watu. Na tunafahamu kwamba watu siku ile ya Pentekoste 3,000 waliokoka. Kwa hiyo lengo lilifanikiwa. Amen. Kama tungekuwa tunaweka ushahidi zaidi kuhusiana na kunena kwa lugha, Paulo katika kitabu cha Matendo, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 anasema anenaye kwa lugha hunena siri kati yake yeye na Mungu, na wala hakuna afahamuye. Sawa? Kwa nini anasema hakuna afahamuye? Maana yake kunena kwa lugha sio kitu ambacho kila mtu anaweza kujua unachonena. Ndio maana mlango mzima ule anaeleza kwamba mnapokuwa ibadani, kama simama mbele ya watu ukiwawakilisha wengine, zungumza lugha inayoeleweka. Maana Wakorintho walifika mahali wakajaa Roho Mtakatifu. Mtu yuko kwenye matangazo anasimama ananena kwa lugha, tangazo la kwanza, amen, amen. Anaenda tangazo la pili, amen, ampeni Bwana makofi. Walifika mahali wakawa hivyo, walijaa Roho Mtakatifu mpaka mtu nusu ya mahubiri anaweza kakata na nena kwa lugha tu. Ndio maana utagundua karama zile za Roho Mtakatifu hazijaelezwa kwa kina kama ambavyo imeelezwa kwenye vitabu vingine. Kwa Korintho pamoja wao waliokuwa nao ni majamaa yaliyojimimina kwa Mungu. Kwa hiyo vipawa vilikuwa vinatenda kazi. Lakini bado Paulo anazungumza, yeye anenaye kwa lugha anazungumza kati yake yeye na Mungu, kitu ambacho hakuna afahamuye. Kwa hiyo wale wanaotutuhumu kwamba tunanena lugha za vyura, moja, wanakosea kwa sababu kuna watu wengi katika maandiko matakatifu ambao walinena na lugha hiyo hakuna aliyeelewa. Amen. Ya, na kukutana nao uwe na maandiko. Mimi niliwahi kukutana naye mmoja nikasema asante Yesu, kwa sababu nilikuwa nawasikia tu hao. Namsomea andiko yuko, ha, kwani na hilo lipo kwenye Biblia? Mbona sasa sisi tunaambiwaga hii ya Matendo 2? Nikamwambia kwani ni hilo tuna hili? Mbona hapa walijazwa Roho Mtakatifu? Nikamwambia haya, nionyeshe wapi wale waliokusanyika walielewa. Akasema, sijajua. Haya, twende na hili la kule kwenye Wakorintho. Anashangaa, nikagundua amerithi upotofu na anatembea katika upotofu, na alikuwa yuko tayari arithishe na watoto wake upotofu. Na mimi nimeona watu waliotokea huo upande hata kunena kwa lugha wanapata shida sana. Yaani mtu anajizuia, anaona kama anamkosea Mungu, kwa sababu aliambiwa kwa miaka na miaka tunajua kwamba mtu amejazwa Roho Mtakatifu lazima anene kwa lugha. Haleluya. Haleluya. Yeah. Tukijaa Roho Mtakatifu tunaweza tukaamua tukasema jamani, katika ibada ya leo hapa wote hakuna Kiswahili. 1 2 3 twende. Na inatokea. Nitaanzeje? Inatokea tu. Unaanzeje? Sawa, wewe si ni wa rohoni wewe. Wewe si umetokea mbinguni wewe. Tatizo changamoto yako hiyo. Ndio hapo utaongea wewe hata uelewi. Hujatokea Mbeya, wewe umetokea mbinguni. Kwani maandiko yanasemaje? Wenyeji wetu ni wapi? Mbinguni. Kwenye Wafilipi sana taja sisi wenyeji wetu ni wapi? Kwa hiyo hapa sisi ni wapitaji. Tuna muda tu tumekuja kama mabalozi tukiwa tunaiwakilisha serikali ya wapi? Ya mbinguni. Kuna vitu tunavyovifanya hapa, tunaufanya ulimwengu ujue namna ambavyo kuwa na Yesu inakuwa. Kama unaamini hayo pokea sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haya. Muono wa Yesu kuhusiana na ahadi ya Roho Mtakatifu. Maana yake hapa ni kwamba Yesu alikuwa anaona nini anapozungumza kuhusiana na ahadi ya Roho Mtakatifu. Kama kuna mwalimu wa Kiswahili hapa, wewe tusaidiane, utanisaidia na wewe utakuwa unatembeza hilo neno. Wakikubana unaambia muono maana yake ni ile hali ya kile unachokiona. Hivyo hivyo baadaye neno letu hilo unaweza kukuta limeingia. Kama tayari lipo basi kumbe nasema kitu ambacho kipo. Yeah. Muono wa Yesu kuhusiana na ahadi Ya Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa anaona nini wakati anawaambia wanafunzi habari hizi za Roho Mtakatifu? Namba moja, alikuwa anaona nini? Mwendelezo wa kazi zile zile ambazo yeye akiwa hapa duniani katika mwili alikuwa akizifanya. Kwa hiyo unaweza ukafupisha tu ukasema alikuwa anaona mwendelezo wa kazi, mwendelezo wa kazi zile zile ambazo yeye alizifanya akiwa hapa duniani, mwendelezo wa kazi zile zile ambazo Yesu alizifanya akiwa yuko hapa hapa duniani. Na wakati mwingine nilisema jana, kuna vitu unaweza ukawa unavitazama ukasema hiki sikiwezi, kile sikiwezi, lakini anza na vitu vya mazingira yako, mambo ambayo ni changamoto kwenye mazingira yako. Ukiyaweza yanakupeleka kwenye kuweza jambo jingine, ukiweza jambo jingine inakupeleka kwenye kuweza jambo kubwa. Kwa hiyo kama uyawezi madogo, anza na madogo. Ukiyaweza madogo, unaanza kuweza makubwa. Ukiyaweza makubwa, unaanza kuyaweza makubwa zaidi. Yesu alikuwa anaona nini? Hakuwa anaona kwamba yeye akiondoka kazi itakufa. Alikuwa anaona yeye akiondoka kazi itaendelea, na kazi iliendelea, na ndio maana mpaka leo hata sisi tupo. Kwa hiyo Yesu wakati anazungumza swala la Roho Mtakatifu alikuwa anaona mwendelezo wa kazi, na ndio maana akasema katika Yohana 16:7, yawafaa ninyi mimi niondoke, yawafaa ninyi mimi niondoke. Katika Yohana 16:14 anasema yeye huyo Roho Mtakatifu atanitukuza mimi na kutwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na ndio maana leo hata kipimo cha kwamba mtu amejaa kweli yule Roho kweli, Roho Mtakatifu msaidizi kutoka mbinguni, utampata katika eneo la kumtukuza Yesu, utampata katika eneo la kumuinua Yesu, iwe ni kwa mahubiri, iwe ni kwa mafundisho, iwe ni kwa mazungumzo ya maisha. Ukiona mtu anainua kitu kingine, anatukuza vitu, anatukuza kitu yake, bado hajawa na ule muunganiko na Roho wa kweli ambaye anabeba mambo ya Yesu na kumtukuza Kristo. Kwa anasema atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha ninyi habari. Amen. Kwa ndio maana ukishakuwa umejazwa, mimi nashangaa mtu anasema amejazwa Roho Mtakatifu halafu ana kiburi. Amejazwa Roho Mtakatifu ana jeuri. Unashangaa kwa sababu ukijazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akishakuwa yuko ndani yako, unaanza kuyakimbilia Roho Mtakatifu. Yaani unashangaa mtu ni mnena kwa lugha lakini anasusa ibada, ni mnena kwa lugha anasusa vitu ambavyo Yesu alivifanya kwa bidii. Wakati Roho Mtakatifu wakati anakuja kukufanya wewe ufanye yale ambayo Yesu alikuwa anayafanya. Mtu amejazwa Roho Mtakatifu ni mvivu wa maombi. Mtu amejazwa Roho Mtakatifu ni mvivu wa mifungo. Toka Januari mpaka sasa hivi hajawahi kufunga hata siku moja. Halafu amejazwa Roho Mtakatifu. Unashangaa. Unashangaa. Ndio maana sasa unakuta mtu ananena kwa lugha, yaani akinenaga neno hilo hilo wakati wote. Ni neno hilo hilo. Lisa. Lisa. Hauwezi kuongezeka kwa sababu hauna namna ya kuangalia huyo Roho Mtakatifu amekuja kwa ajili, amekuja ili Yesu apate kutukuzwa. Amen. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaona mwendelezo wa ile kazi. Na ndio maana umuona akiwa anaaga amepaniki au anachoka, Mungu wangu sasa itakuwaje jamani? Yani anawaeleza sitawacha yatima ninyi, na waleteni msaidizi. Na wakawa wanamuuliza sasa, Bwana tuambie, huu wakati ndo unaturudishia ufalme, maana tumekaa chini ya koloni la Warumi muda mrefu. Tumechoka. Ambia si kazi yenu kujua kuhusu hayo aliyoyaweka Baba. Na mnajua Yesu alipopaa wanafunzi walibaki shingo ziko juu wanamwangalia Yesu. Yaani anapaa hivi pepe pepe, wakamwona hivi huyu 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 huyu, wakabaki hivyo hivyo. Yaani Mungu akasema hapa ni kuingilia kati tu. Ndio wakashuka malaika wakaambia, enyi wanaume, ona mnaangalia huko, atarudi hivyo hivyo. Ndio anastuka, kumbe. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Basi ndio akaendelea na majukumu mengine. Lakini walishakaa, yani wao wanafikiri Mungu mpaka anatuma malaika, Mungu anatuma malaika kwa issue za kitoto. Jamaa alikuwa amemaanisha kabisa. Lile tukio limetokea, yani Yesu alikuwa anazungumza hivi, wanamuona huyu ananyanyuka kidogo kidogo, huyu huyu Huyu, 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 huyu. Basi wakabaki hivyo. Ndio wale wanakuja malaika wanakuja kuwapasha habari, jamani, endeleeni na kazi. Ndio wanatazamana, okay sawa. Basi wakaendelea na kazi. Nakwambia Mungu asingeweza kutuma malaika kwa kitu cha kitoto, sawa? Jamaa walimaanisha. They meant it. Sasa kwa wewe unapojazwa Roho Mtakatifu, unajazwa ili uendeleze yale yale ambayo Yesu aliyafanya duniani. Haleluya. Na sasa najua kuna ile hali unakitazama kitu afu unasema mbona siwezi? Ni kweli wewe kama wewe lakini uangalie uwezo wa Roho Mtakatifu. Na uwezo wa Roho Mtakatifu unauangalia kwa njia gani? Kwa kumwangalia Yesu namna ambavyo aliweza. Kwa sababu Yesu alisema naponya kwa kidole cha Mungu. Maana yake aliyekuwa anamwezesha alikuwa ni Roho Mtakatifu. Sasa unaangalia namna hiyo hiyo. Ukiona uwezo hapo unawaangalia wanafunzi namna vile walivyowezeshwa na wewe ukawezeshwa. Wale mitume namna walivyowezeshwa na wewe ukawezeshwa kwa jina la Yesu. Watu wanaotoka kwenye hili kongamano, Mungu akawape kuweza. Kaendeleze kazi za kiungu mtaa wako kwa jina la Yesu. Kaendeleze kazi za kiungu kule unakotokea kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu alikuwa anaona nini? Alikuwa anaona mwendelezo wa kazi zake. Nitakuwa naruka baadhi ya hoja hapa. Alikuwa anaona nini? Alikuwa anaona mwendelezo wa kazi yake. Yesu alikuwa anaona kwamba kazi yake itasimama. Natokea kitu cha ajabu, watu wamejazwa Roho Mtakatifu alafu vitu vya Mungu vinasimama. Haitakiwi kuwa hivyo. Haitakiwi kuwa hivyo. Watu kujaa Roho Mtakatifu natakiwa kusababisha vitu viende mbele. Amen? Viende mbele. Mtu amejaa Roho Mtakatifu alafu anakuwa mkatisha tamaa wa watu wengine, anawakatisha tamaa. Na amejaa Roho Mtakatifu. Hebu pona. Rudi mpya kwenye hili kongamano, rudi mpya. Haleluya. Mtu amejazwa Roho Mtakatifu kwenye kwaya anakatisha watu tamaa. Kwenye CF anakatisha watu tamaa. Yaani yeye ni mtu wa kupanda maneno magumu tu. Na akiingia mtu wa kuombea tu vitu twake tu. Mungu naomba unikumbuke mimi na wanangu. Kumbuka baba, baba, kumbuka baba, nikumbuke maisha yangu. Hauwezi kutoka mpaka uwe concerned na maisha ya watu wengine. Wakati mwingine tunanasa sio kwa sababu Mungu anataka tunase, tumetawaliwa mno na ule usisi, ule umimi umetutawala mno. Hebu toka kwenye hiyo mitaa kwa jina la Yesu. Bwana akunasue kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu alikuwa anatarajia nini? Namba 2. Yesu alikuwa anatarajia nini? Alikuwa anatarajia kuweza yasiyowezekana. Alikuwa anatarajia nini? Alikuwa anatarajia kwamba wale wanaojazwa Roho Mtakatifu wataweza yale yasiyowezekana. Kwa hiyo huo ulikuwa ni muono wa Yesu. Uwezo kutoka juu, na hivyo kuanza kuweza na kufanya ya juu aliko Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatarajia mtu akijazwa Roho Mtakatifu ataanza kuweza vitu vya Mungu. Mr. Chairperson, if you give me a timetable so I know where I end. Alitarajia yani mtu atakuwa na uwezo. Unajua kuna vitu wanafunzi walikuwa hawaviwezi. Mnajua? Ndio maana Roho Mtakatifu atakapokuja itakuwa hivi. Roho Mtakatifu atakapokuja itakuwa hivi. Maana yake kuna vitu ambavyo kabla Roho Mtakatifu hajaja walikuwa hawaviwezi. Baada ya kuja Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anawasaidia kuweza. So matarajio yangu ni nini? Mtu yeyote anayejazwa Roho Mtakatifu kwenye hili kongamano na wale ambao tayari mmejazwa, ninachokitarajia ni nini? Natarajia uanze kwenda kuweza mambo ambayo ulikuwa huyawezi. Kwa sababu wakati Mariamu, kama mnafahamu, wakati Mariamu anajiuliza, sasa unaniambia mimi nitamzaa mtoto mwanaume, sasa itakuwaje kweli? Yule malaika anamwambia hivi, utafunikwa nguvu za Roho Mtakatifu, halafu hilo jambo litakuwa. Kwa hiyo mtu akifunikwa nguvu za Roho Mtakatifu, kuna mambo ambayo kwa namna ya kawaida yasingelikuwa yanakuwa. Mtu akifunikwa nguvu za Roho Mtakatifu, kuna mambo ambayo yasingelitendeka yanatendeka. Yaani nguvu za Roho Mtakatifu zikiwa juu yako zinaanza kuondoa ile hali ya kufeli, kushindwa kufanya mambo, inaondoka kwako.
Ulikuwa huwezi kuomba, unaanza kuweza kuomba. Ulikuwa huwezi kushuhudia, unaanza kuweza kushuhudia. Ulikuwa huwezi kwenda kanisani ukafanya hata usafi, unaanza kuweza. Ulikuwa huwezi kuombea, unaanza kuweza kuombea. Ulikuwa huwezi kusoma neno, unaanza kuweza kusoma neno. Haleluya. Ulikuwa huwezi kuimba, unaanza kuweza kuimba. Ulikuwa huwezi kusamehe, unaanza kuweza kusamehe. Ulikuwa huwezi kuchukuliana na mtu, sasa unaanza kuweza kuchukuliana na mtu. Ulikuwa huwezi kushinda dhambi, sasa unaanza kuweza kushinda dhambi. Haleluya. Ulikuwa huwezi biashara, sasa unaanza kuweza biashara. Ulikuwa huwezi kusimama, sasa unaweza kusimama, na huu ni mwaka wa 6 tangu umesimama. Ulikuwa huwezi, sasa unaanza kuweza. Haleluya, haleluya. Thank you Jesus. Haleluya. Unaanza kuyaweza yale ambayo usingeliyaweza, kwa sababu Roho Mtakatifu ametoka mbinguni. Kwa hiyo amekuja na ule uwezo wa mbinguni. Kuna mambo ambayo wewe kibinadamu na hata ukienda kwa wanadamu wale wa kawaida hawayawezi. Wanadamu wa kawaida hawawezi kusimama. Wanadamu wa kawaida hawawezi kufukuza jini likatoka. Lakini wewe baada ya kujaa Roho Mtakatifu unaweza. Unaweza ukaviambia viondoke hata kama havitaki kuondoka. Unaweza ukafunga hata kama visingefungika. Kama unaamini upokea sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Anasema kaeni humu mjini mpaka mvikwe nini? Kwa sababu kuna vitu hawataviweza. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu wataviweza. Naongea na watu ambao wanakwenda kuweza yale ambayo walikuwa hayawezi. Ulikuwa huwezi kutunza fedha, unaanza kutunza fedha. Matumizi ya ovyo, unaanza kutumia vizuri fedha. Ulikuwa huwezi kutoa, unaanza kutoa. La, si. Haleluya. Ulikuwa huwezi kuamini, unaanza kuweza kuamini. Ulikuwa unatembea na mawazo ya kuona wewe utakufa hivyo hivyo. Unaanza kuwa na mabadiliko wa mawazo. Unaanza kuona inawezekana, ushindi inawezekana, kufuga inawezekana, kufaulu inawezekana, kutajirika inawezekana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwepo anaamsha ile hali ya kuweza. Ndio unasikia zile lugha za kukataa, mimi leo naweza. Mimi Mungu ataniwezesha tu Bwana. Naenda kwa jina la Yesu, hafi mtu hapa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu mtu amepokea kuweza. Mtu unakuta anakataa na anakataa mpaka anasimama kwenye kioo, mimi sishindwi kwenye hili, nafaulu kwa jina la Yesu. Au nikamate kwa jina la Yesu, nimekushinda. Na inakuwa, na inakuwa. Thank you Jesus, na inakuwa. Kama unaamini haya, hebu upokee kwa jina la Yesu. Unajua kuna mambo sisi kabla ya Roho Mtakatifu tunajiona hatuwezi, na kweli tunakuwa hatuwezi, lakini Roho Mtakatifu akishakuja tunaweza. Yeah, tunaweza. Hey, tunaweza. Nasema hivi, tunaweza. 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 Yeah. Nimalize na pointi yangu ya mwisho. Na vidakika hivyo na yeyuka navyo. Wow. Haya, nini kinatokea kingine? Ni kuwa mashahidi wa Kristo popote tunapokuwa. Yesu alikuwa anatarajia ajipatie mashahidi. Mtu hawezi kuwa shahidi wa siri za mbinguni mpaka Roho Mtakatifu awe ndani yake. Shahidi wa siri za mbinguni. Tafadhali ninapomaliza na hili ulielewe vizuri kwamba ukishajazwa Roho Mtakatifu wewe ni shahidi wa siri za mbinguni. Maana yake kwa lugha nyingine, pamoja na kwamba ulikuwa shahidi wa siri za mbinguni hata kwa kuokoka kwako tu, lakini Roho Mtakatifu akishakuwa ndani yako, watu wanaposema mambo ya Mungu sio halisi, wewe una uwezo wa kupangua na kusema hapana, mbona mimi sijawahi kufundishwa na mtu kunena kwa lugha, lakini mpaka leo nanena kwa lugha. Kwa hiyo mimi ni shahidi wa mambo ya mbinguni. Wewe unaweza kusema Mungu hayupo na wewe ukaamini kwamba Mungu hayupo. Mbona mimi nilijazwa Roho Mtakatifu 1998 mwishoni mwishoni kule. Mbona nanena kwa lugha mpaka leo? Na lugha ya mbinguni hiyo. Na kila siku ni mpya. Namshangaa Mungu, kila siku ni mpya. Leo anaweza kanichukua nikanena kwa mtindo huu. Mtu anaweza kadaka hapo tayari. Maana watu hawachelewi. Utakuwa na kipawa cha kunena kwa lugha. Nimemwona tu. Sidhani kama nina kipawa cha kunena kwa lugha, lakini nimeona tu ni vile unavyojiachilia ndani. Anaweza kanichukua nikanena kwa mtindo, nikanena. Ule tayari ni ushahidi.
Kwamba mimi katika watu ambao wameona mambo ya mbinguni tayari nimeona. Kwa mtu anapojazwa tu Roho Mtakatifu tayari ni shahidi. Ni shahidi. Ingawa kwenye ule ushahidi haishii tu na kunena kwa lugha, lazima aanze kutangaza siri za mbinguni. Kwa hiyo wewe ni shahidi wa utendaji wa Mungu. Wewe ni shahidi wa siri za mbinguni. Wewe ni shahidi wa utendaji wa mambo ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Wewe ni shahidi wa mambo ya mbinguni. Well, nikirejea kesho nitaendelea na kitu gani? Yeah, kesho nitaziendea hizo siri za maajabu sasa. Si, yaani unafanya nini? Una trigger kitu gani? Unabonyeza kitu gani ili maajabu yaanze kutokea? Yeah, tajikita hapo. Lakini mpaka hapa uelewe, ukishakuwa na Roho Mtakatifu una uwezo wa yale ambayo kwa namna kawaida. Kwa maana baada ya kujaa Roho Mtakatifu acha kujihurumia. Na wala useme familia yetu sisi huwaga inakuwa hivi na hivi, familia yetu kila mwaka huwaga inakuwa hivi na hivi. Kama zimetokea bahati mbaya siku za nyuma ziwe zimetokea tu, lakini familia yako wewe ni familia ya mbinguni. Rithi mambo ya mbinguni, rithi kauli za mbinguni. Wakati mwingine hata inatokea hata kwenye kuanza haya makanisa, unaweza mkaanza kanisa liko katika mazingira mabaya, na so watu wanasema ninyi mmeokoka nini, mmeokoka nini, angalia hata kijengo chenu. Bwana, kuna mwanzo, kuna mwanzo, kila mahali kuna mwanzo wewe, kila mahali kuna mwanzo. Acha kutembea shingo upande eti kwa sababu jengo letu haliko vizuri basi ndo unajihurumia wewe. Hapo ndo pa kujitia nguvu, kwa sababu Mungu siku zote kama tunamzungumzia Mungu wa mbinguni siku zote huwa haanzi kwa ukubwa kwanza. Huwa anaanza na mambo yanayoonekana kama madogo na mapumbavu. Huwa anaanza na vitu vinavyoonekana kama havina maana, na kutokea hapo ananyanyua kitu. Maandiko yanasema ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali ambayo ni ndogo sana, lakini mtu alipoinyanyua kaipanda ikamea ukawa mkubwa. Nenda kainuliwe na kawe mtu mkubwa kwa jina la Yesu. Kataa kujidharau, kataa kujihurumia, kataa kukata tamaa. Inuka kwa miguu yako alafu sema maneno haya pamoja nami. Thank you Jesus.